Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Naomba kaka, naomba nikushike mkono. Mungu akulinde kaka. Asante sana. Asante sana kaka. Mtu wa watu, binadamu uishi hata kipara kisije. Nimefurahi baba, wewe acha miezi, yani miezi 7 nateseka. Binadamu kaletwa na Mungu huyu. Mimi nimeteseka, mtu wa watu.
Tuna ripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo tunafahamu waziri wa ardhi yupo kwenye kliniki ya ardhi kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali ambazo zinawakumba wananchi katika sekta ya ardhi. Sasa wakati akiwa mkoani Arusha, watu wengi walikuwa wakimfuata kwa ajili ya kuhitaji msaada kwake, na miongoni mwao ni bwana mmoja ambaye kwa jina lake maarufu anafahamika kwa jina la Baluni. Ni mfanyabiashara hapa Arusha, na moja ya video yake ambayo imemuonyesha kitrendi ni ile akiwa anampongeza au akimpa sifa Waziri Jerry Silaa pale ambapo alipokuwa amemaliza kuingilia kati mgogoro ambao ulikuwa ukiwasumbua wao, kwa maana ya kwamba eneo ambalo walikuwa wanaishi kata ya Unga Limited, nyumba 32 zilivunjwa kwa madai ya kwamba kuna mtu ambaye alifika katika eneo hile na kudai kwamba eneo lile ni la kwake, ambapo waziri aliagiza kwamba atafuatilia na atatuma timu kutoka Dodoma ije ifuatilie jambo hili. Sasa Baluni ni miongoni mwa mtu ambaye yeye pia alivunjiwa ile nyumba na alionekana kwenye ile video akimpongeza waziri mara baada ya kumwambia kwamba atalifuatilia kwa ukaribu ili aweze kutoa maamuzi. Na tunaye hapa tuweze kuzungumza naye kwa sababu video yake imeonekana ikitrendi kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa akizungumza. Kaka, salama.
Salama kabisa brother. Mi jina langu kabisa halisi naitwa Respis Blasius, lakini almaarufu katika mkoa wa Arusha na Dar es Salaam wananijua kwa jina la Baluni Macheni, ambaye ni mfanyabiashara mdogo mmachinga tu katika mkoa huu. Ni kwamba mimi nilifika asubuhi sana. Kwanza tulianza kufuatilia tangu tulipopata habari ya kwamba Mheshimiwa Jerry Silaa atakuja katika mkoa huu wa Arusha kwa ajili ya kufuatilia masuala ya ardhi kama kazi yake alivyopangiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Jerry Silaa, yani mimi nikionaga mawaziri nasemaga labda ni watu ambao hawezi kuamka mapema. Aliweza kufika mapema sana siku ya juzi kabla ya jana, akahudumia wananchi kuanzia asubuhi alivyofika mpaka saa 10. Sijamuona Jerry Silaa akinyanyuka na kwenda kula, sijamuona, na wakati hajafunga, mpaka nikamuuliza mheshimiwa, umefunga? Akasema hapana. Kumbe anatumikia tu wananchi, lakini wale wananchi wanaokuja kutumikiwa wao wananyanyuka, wanaenda wanakula, wanaingia short, wanarudi. Kwa hiyo nilimuona ni kiongozi kweli amedhamiria, yani sina hata la kusema. Na hata jana ndivyo ilivyofanyika. Alifika asubuhi sana, yani alifika kushinda wale watu wenye shida. Da, nashindwa kumpongeza kabisa Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri huyu wa ardhi, aliweza kufika asubuhi sana.
Tuliona kwenye ile video ulikuwa ukionekana kwamba unamshangilia sana mpaka watu wengine wakasema huyu ni Doto Magari wa Arusha.
Ni kweli, sikufichi ndugu mtangazaji. Mi kwa kweli nilipata furaha sana. Unajua kuna vitu mnapokaa mezani, yani wakati mnaviongelea, yani unaona njia iko wapi. Nimeamini haki ya mtu haipotei. Nimeamini hiyo kitu. Haki ya mtu haipotei, bali itachelewa na itakutesa sana, ila utakuja kurecover. Nilifurahi sana baada ya mazungumzo tulivyoyaanza na Mheshimiwa Jerry Silaa. Unajua kwa mtu ambaye kama hujakutwa na hii ghasia, unaweza kusema watu hawa wanaotokaga kwenye mitandao wanatengenezwa labda na serikali au nini, hawajui ni uhalisia wa ukweli. Maana kuna vitu vinaweza vikawa vya utofauti sana, labda huyu ametengenezwa nini na nini. Hapana, omba Mungu kisikukute kilichonikuta, au kama unataka uamini kwamba kitu hichi ni kweli, fanya huo ubadhirifu wa ardhi alafu uone itavyokuwa au ufanyiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na furaha sana siku ya jana baada ya maamuzi ya Mheshimiwa Jerry Silaa alivyoyachukua na alivyokaa na sisi kusikiliza, kufata, yani alifata vitu ambavyo tulikuwa tukiingia navyo mahali havisikilizwi. Ni kwamba kuna mtu alijitokeza katika eneo lililokuwepo la kama familia ya watu miaka hiyo, wani kuna watu ambao walizaliwa hapo mpaka hivi sasa wana miaka zaidi ya 78, kuna mwingine ana miaka 60 ambao hapo ndo wazao, yani wale wa Arusha. Sasa yule mtu ilikuwa anatakiwa, aliomba proposal ya kutengeneza Sijui ni gereji, sijui ni kitu gani, kitu kama gereji hivi alikuwa anataka aweke, ambapo kuna kiwanda cha A to Z kiliwekwaga, ambapo yule mwenye kiwanda cha A to Z ni pia aliomba, lakini alivyoomba, alipopeleka zile proposal zake kule halmashauri kwa madai ya yeye mwenyewe aliongea, anaitwa Babji, alisema alipoona halmashauri imekula pesa zake hataki tena hiyo sehemu, walimpiga kachu kwa mazungumzo ya Babu G. Sasa yule bwana ambaye ndo huyo anaitwa Dominic alijitokeza akaja katika hiyo sehemu, lakini kipindi hicho sisi hatupo. Yeye akataka yeye ile nafasi, lakini alipata barua kutoka halmashauri kuambiwa kwamba kama unataka ile eneo la wale watu wa pale, nenda kawalipe fidia, kaongee nao. Ukishawalipa fidia, njoo na vielelezo ya kwamba umeshawalipa fidia wale watu pale, ili tuweze kukuthibitishia ile sehemu ni yako. Lakini huyo bwana akatumia ujanja ujanja, yani ninavyoongea hivi mtakuwa mnanielewa. Akatumia maarifa yake akaweza kufanikiwa pasipo kuwafuata wale mabwana kule halmashauri. Alichoenda kukifanya fanya na nini mpaka akaweza kuidhinishiwa hicho kiwanja ni cha kwake. Kwa kweli sijui alifanya nini.
Nyie mlivunjiwa nyumba ngapi na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye pia ulivunjiwa nyumba?
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimevunjiwa nyumba yangu, maana hizi nyumba zilivunjwa kwa awamu. Zilivunjwa awamu ya kwanza. Baada ya kuvunjwa awamu ya kwanza, wakati zinavunjwa awamu ya kwanza, nyumba yangu mimi ilivunjwa. Sasa diwani mheshimiwa, namshukuru sana diwani, pia diwani wangu wa kata aliweza kuja akastopisha na hilo zoezi, akawaambia mbona inaonekana mnavunja afu hamjulikani mnavunja sehemu gani? Unaona, katika kile kikundi cha wale watu ambao walikuwa wanavunja zile nyumba. Kwanza yani ule utaratibu wa kuvunja nyumba haujafuatiliwa. Mimi sijapewa kitu yoyote na kiongozi wangu wa mtaa nini alikuwa elewe. Kuna vitu fulani vya kiusanii usanii vya kiutundu utundu. Nyumba yangu yenye room 6 ambayo nilikuwa naipeleka kifoundation fulani hivi naipeleka juu. Naona yenye ukubwa nyumba ina room 6, gate nini, sehemu ya parking na nini. Yeah.
Sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi unajua ilibidi nichukue familia yangu kwa sababu unajua mjini huku bwana kusaidiana watu tunadanganyana. Nilibidi nichukue familia yangu nitafute kijiji kwetu huko kijijini kwetu, nikawarudisha watoto wangu mahali kwa mama yangu waende wakakae huko kijijini. Kwa kweli watoto wangu hivi sasa walikuwa hawaendi shule. Unaona, tangu siku ile nikiweza kufanya, maana nilikuja nikapigwa, uchumi huu umenipiga mpaka kwenye biashara yani. Hii hali imekuja kunipiga mpaka kwenye biashara, na nilikuwa nategemewa na watu zaidi ya 10, 9 katika maisha yangu. Kwa hiyo watoto wangu niliwarudisha kijijini ili niweze kufanya utaratibu, kwa sababu sina mahali pa kukaa hapa mjini, mimi sina undugu na mtu. Unaona, mimi mwenyewe ndo nimerudi na dangadanga kwa masela, maana limekaa hapa kwa rafiki zangu hawa, mara leo nimelala hapa, nisiwabugudhi kwenye familia yao. Nimeweza kupangiwa nyumba na rafiki yangu mmoja, ndo nimeweza kujistiri chumba kimoja, mke wangu na watoto wangu wako kijijini.